Tumepata sare lakini sio kwamba hii sare tuliyoipata kwamba itatuondoa sisi kwenye mbio za ubingwa moja kwa moja, hapana. Bado tupo kwenye mbio za ubingwa na kutoa sare leo nafikiri ni tutapata muda zaidi wa kujipanga kwa ajili ya mechi zijazo. Nafikiri kesho kutwa hapa tutacheza na Coast. Itakuwa ni must win game. Tutarajia ushindi leo, lakini kwa bahati mbaya kama ulivyoona matokeo bila bila.
Shida ilikuwa ni nini hasa sasa? Kwa sababu Yanga walikuwa wanaonekana kama vile wamechoka, ila JKT Tanzania wanaonekana tokea kipindi cha kwanza bado wanautaka mchezo, wamecheza vizuri sana, dakika kama 20 mzima walikuwa wanashambulia sana.
Hapana, Yanga hawajaonekana kuchoka. Yanga wamefanya kila ambalo wangeweza kulifanya kwa ajili ya kupata matokeo, lakini tuisifu JKT walikuja wamejipanga vizuri kuhakikisha mechi hawafungwi. Sawa. Na walichokitafuta JKT wamekipata, at least point moja kwao, ukizingatia kwamba kwenye msimamo hawako kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo wamejitahidi kwa kadri walivyoweza, wamepata pointi moja kwao sio mbaya, lakini pia kwa Yanga sio mbaya, bado tupo kwenye mbio za ubingwa, na kwa vyovyote vile Yanga tutachukua tu ubingwa huu. Hakuna namna yoyote ambayo tunaweza tukazuiliwa sisi tusichukue ubingwa, hapana.
Kwa namna hali ya uwanja ulivyoiona imechangia pia kwa matokeo haya.
Uwanja ulikuwa ni mbaya, lakini siwezi nikasema kwamba umechangia matokeo kwa sababu uwanja umetumiwa na timu mbili, umetumiwa na JKT, umetumiwa na Yanga. Kwa hiyo kama ni disadvantage imeplay both sides, yani kwa Yanga na kwa JKT. Mimi niseme tu ni football, matokeo ya mpira. JKT walikuja vizuri, wamejipanga vizuri. Nafikiri walifanya homework yao nzuri namna ya kuizuia Yanga sasa, key players wa Yanga, na wamefanikiwa. Pointi moja kwao sio haba, lakini pia pointi moja kwa Yanga sio haba. Mimi siwezi nikasema kwamba uwanja ni kisingizio, hapana. Uwanja ni sehemu inayochezewa na timu mbili. Kwa hiyo kama sisi tumeshindwa kushinda, basi hata JKT pia nao wameshindwa kushinda. Umeshaelewa? Kwa hiyo kwangu mimi uwanja wala sio kisingizio, kwa sababu ukiangalia Yanga ameshacheza kwenye viwanja vibovu. Kwa mfano mechi ya Singida ile tulicheza CCM Kirumba pale, uwanja ulikuwa ni mbovu, umejaa maji, lakini Yanga ilishinda. Kwa hiyo mimi niseme tu ilikuwa ni sio siku nzuri ofisini kwa Yanga. Tumepata pointi moja, tumshukuru Mungu tunaondoka nao, lakini tunaenda kujipanga vizuri kwa ajili ya mechi zijazo. So, nafikiri game zilizobaki tutachukua alama za kutosha kutuwezesha sisi kuchukua ubingwa.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana.